Mazungumzo yetu sisi leo ni mafupi kama nilivyosema, lakini ni maneno ambayo ya kutanabahishana kwamba sisi wanafunzi tunaposoma Qur'ani, je, tunasoma kwa nia gani? Ma niyatuka inda qira'atuka bil Qur'an? What is your intention when you recite Qur'ani? Nini nia yako unaposoma Qur'ani? Hii ni pointi muhimu sana kwa sababu kama mnavyojua, innamal a'malu khalas. Kila kitendo kinategemea nia ya mtendaji. Inawezekana sana watu wawili, mmoja kakaa hapa na mwingine kakaa hapa, huyu akasoma Qur'ani wadhuha na huyu akasoma wadhuha, sura ni ile ile, lakini kwa sababu ya tofauti ya nia zao, huyu akapata thawabu inafika hata milioni 2, yule akapata thawabu 2 tu, kwa sababu ya nia. Nia ndiyo inotamayiz, nia ndiyo inayopambanua baina ya mnafiki na mumin. Nia ndiyo inayopambanua baina ya mumin na mcha Mungu. Nia ndiyo inapambanua baina ya mtu wa kawaida na mtu aliyokosea kawaida. Nia ndiyo inapambanua baina ya mwanafunzi na mwalimu. Nia. Ndio maana al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi akasema katika kitabu cha tafsiri yake, ta'allamu an-niyya, ta'allamu an-niyya fa innaha ablaghu min al-amal. Anasema jifundisheni sana mlango wa kutia nia. Mlango huu unakwenda deep zaidi, umekwenda mbali zaidi, una mambo makubwa zaidi kuliko kitendo chenyewe. Maanake innamal a'mal, Mtume akasema hakika kitendo kinategemea nia. Mtume akatanguliza kitendo kabla ya nia. Ibn Kathir anatuambia kwamba kama Mtume alivyosema, lakini kwa namna nyingine ni kwamba hii nia hii ndio ina determine how deep is your amal. Hii nia yako ndiyo ina determine kima cha amali yako na vipi ulipwe. Mpaka wengine wakasema kwamba an-niyatul mu'min khairun min amalihi, wakati mwingine nia ya Muislamu inakuwa ni bora kuliko kitendo chake. Kaifa hadha? Mtu anaweza kauliza, nia inakuwa bora kwa kitendo? Ndiyo. Kivipi? Mathalan, kesho Ijumatatu, leo siku ukalala kwa kutia nia kwamba mimi insha Allah Mwenyezi Mungu kesho akiniamsha mzima nitafunga. Umetia nia ya kufunga usiku, umetia nia kufunga sunna kesho, na insha Allah kesho mimi nitakwenda na kutembelea ndugu yangu fulani mgonjwa, umetia nia. Na insha Allah nitatoa sadaka hata 500. Umetia nia mambo matatu kesho uyafanye, na yote mepesi tu. Kwanza kufunga, jepesi mno kufunga, ni kujizuia kula na mambo ya haramu. Pili ni kumtizama ndugu yangu Muislamu anaumwa, yuko jirani yangu nyumba ya 3 ya 4. Na tatu ni 500 ambayo ilikuwa ninunue chai, mimi nitampa maskini sadaka. Mambo matatu mepesi, si ndio hivi ndugu zangu? Mmenielewa? Nia ngapi? Tatu kati ya nne ya kijana huyo. Akalala usiku, asubuhi akaamka na malaria, anaumwa. Wabitali la yastati'u an yasum wala yatasaddaq wala an yazur almarid. Kashindwa kufunga kwa sababu kaamka anatetemeka, kichwa kinamuuma, alfajiri asubuhi anaumwa, tetemeka, baridi, ana malaria. Kadhalika pesa aliyokuwa anataka kutoa sadaka sasa imebidi aende hospitali tena aongeze apate angalau dawa na kadhalika. Hawezi kwenda kumtazama nduguye kwa sababu yeye mwenyewe tayari anaumwa. Lakini kwa sababu nia yake ilikuwa ni sawasawa na ya ukweli, Mungu anajua, huyu analipwa kama mtu aliyefunga, na analipwa kama mtu aliyetoa sadaka, na analipwa kama mtu aliyekwenda kumwangalia mgonjwa, hali ya kuwa matendo yale hakuyafanya kabisa kwa sababu ya kuumwa kwake. Wa min huna qal alulama niyatul mu'min khairun min amalihi. Hapo ndipo pakasema kwamba nia ya Muislamu wakati mwingine inakuwa bora kuliko amali yake, kwa sababu pengine huyu angefunga, angekaa mchana kachoka, kaangalia TV, angeangalia nyimbo za nyimbo hizi za katika TV zinaonyeshwa ambazo ndani yake kuna wanawake wanakauchi, Angeangalia mpira, watu wanacheza mpira, mambo ya lahu, mambo ya upuuzi mtupu, mambo ya kijinga, mambo ya kamari, mambo ya upuuzi mtupu. Angeangalia kitu gani sijui, akachoka, akaona ndo anapumzika. Na pengine angekwenda kumwangalia nduguye, angefika kule angeongea naye, angemsengenya mwingine ndugu yake mwingine, na pengine angetoa 500 sadaka yule aliyemtolea, pengine angemsimanga. Yale yote yasingepata thawabu ambazo akazipata kwa kuto kuzifanya. Alipokuwa hakufanya, Mwenyezi Mungu amempa kwa kile kipimo anachokijua yeye Mungu kwamba mtu kafunga sawa sawa. Yaani Mungu anamlipa mtu alofunga sawa sawa, ni kama mtu ambaye kafunga saumu ya kufunga kutokula na kunywa, na kafunga macho yake mchana kutwa haoni kitu. Mmenielewa? Mmeelewa dhana ya kwamba niyatul mu'minu khairun min amali? Mmeelewa maana yake nini? Mtume katika hadithi sahihi amesema kwamba Muislamu anapotia nia ya kufanya jambo analipwa mara moja kabla hakulifanya, na akilifanya anaweza kulipwa mpaka mara 10, na asipolifanya kwa udhuru wa kisheria kama huo tuliyotaja kuumwa, basi tayari analipwa mara moja kama alofanya. Ndio tukasema kwamba nia ni kitu muhimu sana. Pengine angefanya huyu, angefanya kwa upungufu wake wa kibinadamu na kitoto, kama nilivyosema, angetazama TV, angecheza mpira, angeangalia mpira, angefanya mambo ya ajabu ajabu, hapa thawabu zikapungua. Lakini kwa sababu hakufanya, Mungu kamwandika kama alifanya. Mungu haandiki mapungufu, anaandika yale exactly yale makubwa ambayo mtu angefanya. Ataandikiwa huyu kafanya thawabu za mgonjwa, ataandikiwa thawabu za kufunga, ataandikiwa thawabu za kutoa sadaka tama tama 100 juu ya 100 ataandikiwa, hali ya kuwa hakufanya. Kwa hiyo kwa mfano huu tunajifundisha kwamba kwa hakika nia ni kitu muhimu sana. Tumeelewana eh? Nia ni kitu nini? Muhimu sana kabisa. Kwa mpango huu ndo Ibn Kathiri akasema kwamba taallamu niyya fa innaha ablaghu min al-amali. Jifundisheni mlango muhimu sana kutia nia. Mlango huo ni muhimu kuliko amali, kwa mfano kama huo. Sasa tunakuja katika the point, mahallu shahidi. Ma niyatuka inda qiraati alquran, unaposoma Qur'ani unakuwa na nia gani? Hii ndo mada yetu, na nitataja nia kiasi ya 10 mpaka 14 na kila mmoja azikamate, na alafu baada hapa tutakuwa na maswala. Tunaposoma Qur'ani tunatakiwa tusiwe na nia moja, na ndio maana maulama wakasema kwamba taaddudu niyat tijaratul ulama. Taaddudu niyat tijaratul ulama, itikieni, taaddudu niyat tijaratul ulama. Naam, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kufanya jambo moja ukawa na nia nyingi, hiyo ni biashara ya wanachuoni wenye kumjua Mungu ndio wanafanya hivyo. Sisi wengine hatufahamu habari kama hii. Wengine tukimaliza Isha tunaswali rakaa mbili baadia, unaswali rakaa mbili tena pale za nini qiyamul laili, unaswali mbili tena witri, unaswali moja tena, unaswali rakaa kama 7 hivi. Lakini mwanachuoni mwenye kufahamu anaweza kuswali rakaa mbili tu akatiania katika mbili hizo baadia, yani baada ya isha, akatiania mbili hizo qiyamul laili, akatiania mbili hizo bidaatu alwitri, kisha akamaliza moja akaondoka zake. Wewe mwenzangu mimi ukaanza kusimama na waitu na waitu mbili na waitu na waitu mbili tena mbili tena. Niyatu tijaratul ulama ni mlango, ni biashara ya nani tumesema? Wanachuoni. Kwa mfano kama huo, tutaje nia ambazo ndio mada yetu. Iqra alquran, isome Qur'ani na kuhusia binia an tas'al Allah an yushaffi'ak fina, ayu yashfi'u fina. Isome Qur'ani kwa kumtaka Mungu siku ya Kiyama aifanye Qur'ani ndiyo wakili wetu wa kutuombea. Mnanifahamu eh? Nitoe mfano mwingine.
Ikiwa umekwenda hitimani, umeambiwa kuna mzee fulani kafariki, twende hitimani, umechukua na babako, mjombako na nani, umekwenda hitimani. Wengine wanasoma hitma, umekwenda hitimani. Katika hitma nini zinagawiwa pale? Juzuu. Inagawiwa nini katika hitma? Juzuu. Alafu inabuga Fatiha, tunasoma Qur'ani pale. Sawa? Pale wenye kujua maulama wanaanza kutia nia zao. Ya Allah, nia yangu ya kwanza kumwombea dua huyu maiti, na nia ya pili ndo ninataja sasa hivi hii. Mwenyezi Mungu jaalia qiraa yangu hii iwe ni shifaa kwangu siku ya Kiyama, ije niombee mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mtume akasema iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, isomeni Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwa ni wakili wa kumuombea aliyoisoma. Mnanielewa eh? Ehe. Sisi wanadamu tunapokuwa na kesi tunatafuta mawakili, tena mapesa mengi sana. Unajua tunatofautiana sisi. Kuna mwingine hata kama jambo kalifanya kweli kweli hasa, lakini akisimamisha mbele za watu jieleze ulikuwaje, hawezi maskini, anatetemeka tu. Ah, mimi siku ile nilikuwa, anatetemeka pale, anaweza kafungwa hali ya kuwa hana kosa. Sasa kwa sababu anajijua, anatafuta wakili wa kumwombea. Wakili huyu ndo anasimama kumsaidia. Sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akaifanya kuwa ni siku ngumu mno, siku ya Kiyama, na kwa makafiri ngumu mno zaidi, wakana yawman ala alkafirina asira. Kwa hivi Mwenyezi Mungu Jalla waala akatuwekea njia sisi waumini za kutusaidia. Mojawapo ni Qur'ani. Mojawapo ni nini? Qur'an. Bali Mtume akasema iqra'u zahrawaini, someni sura zinazoitwa Zahrawaini. Sura hizi mbili siku ya Kiyama zitakuja kaannaha ghamamatani, zitakuja kama kiwingu au ghayayatani au kitu fulani hivi kama majani ya nini yule mwembe au nini, vinakuja kumfunika yule mtu ambaye alikuwa akisoma. Az-Zahrawaini ay Suratul Baqara wa Suratu Al Imran. Sura mbili hizi ukizisoma, Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba siku ya Kiyama zitakuja hasa kama nini, kivuli fulani hivi kuja kumfunika kila yule ambaye kazisoma kazihifadhi. Mtume tena akasema fa inna akhdhaha baraka wa tarkuha khasara, kuzihifadhi hizi sura mbili ni baraka kwa mtu huyu na kuziacha ni hasara. Lakini mwisho huku kuna kigongo, wala yattakhidhuha albatala, hawezi kuzihifadhi sura hizi mbili mtu mchafu mchafu hivi, mwenye mambo ya kuchomoka, mwenye mambo ya kuchepuka, mwenye mambo ya kidogo pembeni pembeni hivi, ana mambo fulani fulani hivi anayafanya akiwa peke yake, watu hawamuoni. Huyu hawezi hata siku moja kuhifadhi Al-Baqara wa Ali Imran, hawezi, na hasa Baqara hawezi. Hii ni ahadi ya Mtume. Pime wewe, hii Al-Baqara mimi nimeiweza. Ukianza kwako mwanzo kwa alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, unakwenda zako mpaka unafika alladhina wa minhum yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum, unakwenda unateremka kule 100 na unakwenda mpaka 200, unakwenda mpaka Ayatul Kursi, unashuka mpaka unakuta katika habari ya Ibrahimu mpaka mwisho lillahi ma fis samawati wa ma fil, ujione haya umeweza kuyahifadhi. Mshukuru Mungu. Yakikushinda haya, likikushinda Al-Baqara yeye aya 286, sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, mimi ni mtu mchafu. Mnanielewa eh? Ehe. Kwa hiyo nia ya kwanza unaposoma Qur'ani, tia nia Mwenyezi Mungu, iko siku mimi nitakufa, nitafufuliwa hali ya kuwa dhaifu. Jaalia ya kwanza hiyo. Ya pili, kusoma Qur'ani liziadati hasanati, kukuzidishia kheri, thawabu. Kwa sababu umekuja katika hadithi ya Imam Tirmidhi ya kwamba Mtume kasema man qara harfan fi kitabillah au min kitabillah, huyo ana thawabu, ana thawabu, ana hasana. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, na thawabu moja inakwenda mpaka mfano mara 10. Mtume akasema la aqul alif lam mim harfun, sikusudii kusema alif lam mim hii ni harfu, la, walakin alifun harfun Wa lamun harfun wa mimun mim indaka 30. Kwa hiyo piga ina herufi 340,740. 340,740 herufi za Qur'ani. Ukisema mimi kuanzia Al-Fatiha mpaka An-Nasi leo siku moja, basi Mwenyezi Mungu anakupa 740,700, 340,740 mara 10, 407,000. Na ukisema kwa mwezi tena ala tuli milioni ngapi chungu zima. Hiyo ni hesabu nyepesi tu. Hesabu ngapi? Ukisema shekhe, kwa leo moja unakunywa Al-Baqara ambayo ina juzuu 2.5, umekunywa Al-Baqara leo una thawabu takriban 25,000. Ndogo hizo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo na tunapotoa mfano wa Baqara hatumaanishi kwamba lazima Baqara, bali Mtume akasema inna fil Qur'ani sura lahu 30 aya, hakika katika Qur'ani kuna sura ina aya 30 imemwombea mtu mpaka kakubaliwa maombi yake, imemuombea. Hakadha past tense, madhi fi'lu madhi, imemwombea mtu. Mtume kasema hivi, jambo lishafanyika, mfano wake manake. Kwa hivyo wewe ukifa usio na wasiwasi, hili jambo lishafanyika. Mtu alisoma sura ina aya 30, ala wa hiya suratul mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk, sura nyepesi ina aya 30. Mtume akasema ilimuombea mtu mpaka, unajua wakati mwingine unaweza kwenda kuomba kitu shekhe, wewe kama mwepesi mwepesi ukasema ah, bwana jamaa hataki bwana, basi bwana. Lakini hii sura hii Mtume akasema iling'ang'ana mpaka mtu kasamehewa. Sijui mnanielewa sijui? Iling'ang'ana king'ang'anizi mpaka akasamehewa mtu kama huyo. Hadithi ya Imam Ahmad, Imam Ibn Majah, Abu Daudi, si mazungumzo ya kwa pakawa, ni mazungumzo ya Qur'ani kweli kweli. Kwa hiyo jambo la kwanza, nia ya kwanza tumesema iwe muombezi wetu. Huwezi angalia Bakara, basi soma tabarakalladhi kila siku kwa nia hiyo, iwe muombezi wako. Ongeza nia ya pili, Mwenyezi Mungu akuzidishie hizi thawabu kwako wewe, iwe ni kama MB zinashuka tu kila siku, zinashuka zinashuka tu. Hiyo nia ya pili. Nia ya tatu, ndugu zangu, tusome Qur'ani kwa kuomba Mungu atuepushe na moto. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anaisifu Jahannam, anausifu moto kwa kila sifa mbaya. Nyie ndio wasoma Qur'ani, nyie mmehifadhi, mimi sikuhifadhi kitu, mimi si chochote, nyie mmehifadhi Qur'ani. Anasema nini? Wakuduha nnasu, kuni za moto wa Jahannam ni watu. Subhanallah, ya la ilaha illallah. Yani kuni zake, ili moto wake watu ndio waunguzwe, ndio moto unawaka. Na mawe, yale mawe ndio moto, ndio kuni za Jahannam. Kwa hiyo sisi ndugu zangu, moto hatuwezi. Tunaposoma Qur'an tutie nia kwamba Mwenyezi Mungu Jalla waala jaalia Qur'ani iwe ni kinga tokana na nini? Na moto. Mtume akasema katika hadithi nyingine ambayo sahihi amepokea Imam Ahmad, Imam Darimi, hata Sheikh Albani kasahihisha. Mtume kasema lau jumia al-Qur'an, laitana kama Qur'ani ingekusanywa kisha Qur'ani hii ikatiwa katika moto, lam yahriquhu Allahu binar, Mungu asingeunguza kwa moto. What does it mean? Ni kwamba ukihifadhi Qur'ani Mungu hatokuunguza kwa sababu Qur'ani imo katika kifua chako. Mnanielewa eh? Lau ju'ila al-Qur'an fi ina, Mwenyezi Mungu, Mtume akasema laiti Qur'ani ingetoka katika kitu kisha ikasukumwa katika moto, Mungu asingeiunguza. Kwa hiyo nia ya tatu, soma Qur'ani kwa kumbo, ya Allah jaalia hii Qur'ani iwe ni shield, iwe ni kinga katika kifua changu, ili Mungu siku ya kiyama asifanye nini? Asikiunguze. Sasa ungekwenda katika khitma ukasoma pale ukamaliza, unamsomea dua ile aliyofariki, huna nia ya shafaa, huna nia aliktitharu fi alhasarati, huna nia nini kwenda jahannam. Nia yako ilikuwa ni moja, unaondoka zako. Mwanachuoni pale anavuna tijaratul alulama, ili mlikamate sana ili ukishika msahafu pale pale inakujia maneno haya, bwana nifanye taaddudi ya nia katika jambo. Na ndio maana katika jambo hili Mwenyezi Mungu akasifu hii Qur'ani katika Surat Ankabut akasema, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilm.
Bal huwa ayatun bayinatun, ziko wapi ya Allah aya hizi? Fi suduri alladhina utul ilmi, katika vifua waliopewa ilmu. Kana kwamba unaambiwa kwamba ikiwa waitaka elimu, kifua chako kiwe na nini? Qur'an. Barakallahu fika. Mnanielewa eh? Ehe. Twende ni ya nne. Nahtasib bi qira'ati alquran imadatan lilqulubi. Ni ya nne katika aya hii kwamba tunasoma Qur'ani hii, Mwenyezi Mungu ya Allah unawirishe, uamirishe moyo wangu uwe mzito katika mambo ya kheri, uwe mwepesi katika mambo ya kheri. Kwa sababu Mtume akasema katika hadithi ya Imam Tirmidhi, arrajulu alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab, mtu ambaye kwamba moyo wake hauna Qur'ani ni kama jumba bovu. Kwa nini Mtume kapiga mfano jumba bovu? Kwa sababu katika jumba bovu utakuta kule nge, utakuta nyoka, utakuta mijusi, utakuta mikojo, utakuta wahuna wanakojoa kule, wanavuta bangi kule, kila uchafu, pengine hata taka zinatupa katika jumba lile bovu. Bimaana kwamba moyo ambao hauna Qur'ani, shetani anakuja kutia kila balaa lake anataka yeye. Atatia huko zinaa, atatia huko mukhadarati, atatia shirki ndani yake, atatia liwat, atatia kila uchafu katika kifua cha mtu yule, kwa sababu hakuna kinga, hakuna Qur'ani. Are we together jamani? Hal antum maana? Ya ngapi hii? Ya nne. Mungu alete shield katika nini? Vifua vyetu, aweke kinga. Mwenyezi Mungu aziamirishe nyoyo zetu. Yale mambo yakifika yanadunda, yanaondoka, sababu bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utu ilma. Mambo yakija yanatoka. Mtume akasema vifua visiwe kama nini? Magofu, majumba mabovu. Tumeelewana eh? Dunia imeharibika. Uko nje huko, ukifungua TV tu unaona mambo ya mabalaa. Fungua TV tu. Fungua TV tu, mijimbo Bongo Flava, mijimbo tarabu, mijimbo si kitu gani. Yani hakuna moja la kheri katika TV. Balaa tupu. Na moyo una tabia ya kuabsorb na kuiga, hasa nyinyi vijana. Moyo una tabia ya kuiga. Ukimuona katika mpira unamwangalia mchezaji labda kwa mfano anaitwa Messi, unamwona kwamba yule kaendelea kia Mungu. Umeona alivyochonga nywele zake? Mashaallah, kavaa jazi yake ile nzuri. Siku ya pili ya tatu naona kuna kununua jazi ya Barcelona unavaa. Unasahau kwamba ile jazi ina msalaba hapa, na kwamba unasahau kwamba yule Messi ni Yahudi, tena anakwenda mpaka katika Baitul Lahm anakwenda kuabudu katika Mayahudi. Tena anasaidia Mayahudi kuwaua Waislamu wenzio. Lakini kwa sababu katika kifua chako kitupu unamwona yule kaendelea, yule ndo mzuri, yule ndo wa kumuiga, yule ndo role model wako, yule ndo kudwa kwako wewe, kwa sababu kifua chako hakina kitu. Sasa nia ya tano, soma Qur'ani biniyatul amalu bikulli aya. Isome Qur'ani kwa kuwa ile kila kitu ndani ukifanyie kazi mpaka wewe uondo kama Qur'ani. Si Bibi Aisha aliulizwa kaifa kana khulqu nabii sallam, mtume alikuwaje? Kasema nini? Kana khulquhu alquran. Tabia zake zilikuwa nini? Qur'ani. Isome Qur'ani ikushape, ikulee, ikufanye wewe uzipende zile tabia ambazo ndani zimetajwa. Ya ngapi hiyo? Ya tano. Ya sita, ndugu yangu, isome Qur'ani kwa nia ya kupanda daraja. Ya kupanda nini? Daraja. Kwa nini kupanda daraja? Kwa sababu daraja linajulikana lina chini na juu. Insha Allah, insha Allah, sote sisi ni watu wa peponi. Si tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tunasema hivi au hatusemi? Ebu jaddidu imanakum, qulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume kasema man kana akhiru fi kalamuhu fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba kauli yake dunia itakuwa maneno haya mwisho ataingia peponi. Sisi Mwenyezi Mungu tujalie tuwe hivi. Lakini huko peponi kuna daraja, kuna levels, kuna nini? Level, daraja hizi zinaamuliwa kwa Qur'ani.
Inaamua nini level hizi? Qur'ani. Mtume akasema katika hadithi ya Abu Daudi wa Tirmidhi, hata Imam Albani vile Sheikh Albani kaisahihisha, yuqalu liqari alquran, siku ya kiyama ataambiwa msoma Qur'ani, ikra warqa, soma na upande, warattil kama kunta turattil fi dunya, na usome kwa tartil kama ulivyosoma katika dunia, kama alivyosoma msomaji wetu hapa. Usitusomee kimajaka majaka tu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu askalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awkhalaha. Unavuruga vuruga Qur'an tu, hapana. Warattil Qur'ana tartila. Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami al-miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una yamna'un al-ma'un. Soma inavyotakiwa. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima, yad'u hadha bidal al-mushaddada, yule ambaye anakadhibisha kulipwa ni yule ambaye anamsukuma yatima, yad'u al-yatima, adal mushaddada. Ukisoma unavyotaka wewe tu, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, huyo yule ambaye kwamba anawaita mayatima, njoni baba, baba yenu kafariki, mimi nitakutazameni, wewe unadaiwa school fee, wewe yeye anawaita, ati wewe unasema yule atakwenda motoni, kwa kuiondoa shadda katika dali tu. Sijui mnanielewa? Sijui kwa kuondoa nini shadda katika dali. Ukisoma fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyo ni yule ambaye anakataa siku ya malipo, na huyu ambaye anawatazama na kuita mayatima na kuwaingia nyumba na kuwalisha, huyu kwa mtazamo kwenda kwenda motoni. Mtume Mungu hajasema hivi, kasema fadhalika alladhi yad'u al-yatima, huyu ambaye anawasukuma mayatima. Huo muhimu wa tartil katika Qur'ani, ujue hukumu zake. Nyie ni wasome zaidi, mnafahamu. Mnafahamu nini ahkamu tajwidi, ahkamu nun sakna wa tanwin, ahkamu raat, ahkamu almudud, aqsamu almudud. Nyinyi mnazijua, mimi simkiniuliza sijui kitu. Nyinyi mnajua maddu lazim, maddu lin, mad munfasil, mad muttasil, maddu jaz. Nyinyi mnajua zaidi, msinisema kwamba wewe shekhe vipi, mimi sijui. Nyinyi mnajua zaidi. Hizi ukisoma sawa sawa, basi siku ya kiyama Mungu anakuambia soma, na kila ukisoma kuna kama ngazi hivi unanyanyuka juu, unakwenda juu, unakwenda juu, mpaka ifika pahala sasa umekwama, huna cha kuendelea, unaambiwa sasa hiyo ndio level yako bwana mkubwa, umefika hapo. Nini kinakupa? Na sio peke yako, tu babako naye mamako kaekwa pale, kavishwa joho moja kubwa sana. Mtume akasema juba anaishwa siku ya kiyama kwa sababu ya kusoma kwa Qur'an. Tutakutana nao mbele. Haya, hii ya ngapi tumesema? Hii ya sita. Biniyatu shifa lil amrad au li amaradhi tuliokuwa nayo nyoyo zetu siku hizi, nyoyo zote zimeharibika. Kila unayemuona ana hasad, ana ubaya, anaona kwamba watu wamefanya hivi, wamepata hivi. Mfano mzuri juzi tu hapa mambo yametokezea, maandamano, mmesikia, mmeona vifurugu ile. Sasa wewe maandamano yake unakwenda kuchoma moto kitu, maandamano mnakwenda kuharibu mali. Hapo ndio mjua kwamba kuna watu zimewajaa chuki katika vifua vyao, wanatafuta pala pa kuzitoa na hasira za kuharibu vitu. Mnanielewa eh? Ehe. Mwenyezi Mungu anasema qad badatil baghdha'u fi afwahihim wama tukhfi sudur akbar, zimedhihiri chuki katika ndimi zao na yaliyo katika moyo walioficha hawajatoa, wanasubiri mshtuko kama ule, ni makubwa mno, nyinyi hamyajui. Sasa soma Qur'ani, Mungu atuondolee matatizo haya, atuondolee matatizo ya nyoyo, an-nifaq, al-kibri, ar-riya, al-ain, yote maradhi ya moyo haya tunao sisi. Ukimwona mwenzio kahifadhi, mara umemwonea choyo. Ukimwona mwenzio mara anajipenda, humpendi vile vile kwa sababu anajidai. Anajidai vipi ndugu yangu? Anajipenda mwenzio, anavaa vizuri, anakoga mapema, analala vizuri, anapenda kupumzika. Sasa wewe ile inakuumiza. Yaani kuna watu wana matatizo, yeye anaumia na vitu vyako wewe. Si mnanielewa hapa? Kuna watu inabidi waone huruma, kuna watu wengine waone huruma. Wewe vile ukikoga, yeye ukinamsokota moyo. Anajidai. Okay.
Mnaelewa eh? Hayo ni maradhi ya moyo. Huyu mtu anaumwa si yeye. Na ndio maana kwamba hasidi anaumia kuliko ile mahsudu, yeye anaumia zaidi. Maana wewe shekhe umeamka asubuhi, wewe kwako kawaida tu. Umeingia chooni, umekoga, umepiga mswaki, mwenyewe unaona sunna, umevaa vizuri, kanzu yako nyeupe, mwenyewe umetulia, yeye huko anaungurika moyo. Sasa ndo kafanya. Allahu musta'an, Allahu musta'an. Kwa hiyo tusome Qur'ani kwa nia Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya nini? Ya moyo. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema katika Al-Isra 82, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Mungu hakusema Qur'ani ni dawa, hapana, akasema ni ponyo. There's a big difference kati ya dawa na ponyo. Dawa waweza kunywa isikusaidie, daktari akakubadilisha nyingine, lakini ponyo linaponyesha tu, hakuna namna nyingine. Waweza kuumwa na UTI ukaandikiwa sijui dawa moja, baada ya wiki mimi bado naumwa bwana, wewe inapanda, tukubadilisha nyingine, wiki ya tatu bado naumwa, basi tupige sindano. Zote ilikuwa dawa lakini hakusaidia. Lakini ponyo shekhe halikosei, kwa sababu aliyetiwa ponyo, aliyetoa maradhi ndio katoa ponyo. Kwa hiyo ndio maana Allah akasema shifa. Na mara nyingi dawa inaumiza. Kila dawa unaona ina kitu kinaitwa side effects, inakuumiza dawa. Ponyo haliumizi. Ndio maana Allah akasema ma huwa shifa wa rahma, ni ponyo na ni huruma, lakini kwa waumini, shuti uamini. Na hapa katika imani ndio kunaingia hiyo nia sasa. Tumeelewana eh? Hapa katika imani kunaingia nini? Nia. Sasa lazima uamini, usifanye jambo kwa kujaribu. Hapana, lazima uamini mia juu ya mia kwamba hivi ndivyo Mungu alivyosema, hakuna maneno nyingine, ni hivi hivi tu. Ya ngapi ndugu zangu hiyo? Ya saba. Dunia imebadilika leo, imeharibika. Kila siku unasikia huku watu wanauawa, kule wanapigwa, kila nchi balaa moja kwa moja. Mungu atuhifadhi katika nchi yetu. Soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu atulize nyoyo zetu. Watu wanatulizwa nyoyo, wanatuliza nyoyo zao, wanajidhania wenyewe. Ikifika jioni anakwenda baa, anakwenda kulewa. Vipi bana? Natuliza akili bana, nimechoka. Mwingine anaangalia mpira, mwingine anakwenda katika barza kusengenya watu, sio barza kuzungumza. Hizo barza zenyewe 90 katika 100 nini? Kusengenya watu tu. Unataka kwenda barza, nenda msikitini au chuoni. Hiyo ndio barza ya kweli kweli hasa. Baraza nyingine lote ni kusengenyaji tu. Kwa hiyo Mwenyezi watu wengine wanasikiza muziki, lakini Mungu kasema nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Khalas. Tambueni kwamba kwa kumtaja Mungu, kwa kusoma Qur'an ndio nyoyo zamani zinatulia. Ndio maana unakuta kwamba wale watu wenye ilmu nyoyo zao ziko baridi. Yeye kama matatizo, mashaka chungu zima, wao baridi nyoyo zao. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi alifungwa jela. Afwan minkum. Alifungwa wapi? Jela. Akafungwa kaka siku chungu zima, akafungwa na mfalme na kiongozi. Huku nje wanafunzi wake akina Ibn al-Qayyim na hao tuotaji Ibn Kathir na wengine wanafunzi wake wanapata matatizo, mashaka, wanasumbuka, dhiki zinawajaa, wanaona tabu, wanatamani hata wengine wana bora wangeondoka. Lakini anakuambia Ibn al-Qayyim kwamba tunapata dhiki, nyoyo zinakuwa tabu, tunakwenda jela kumtembelea shekhe, tukifika kule, tukitoka pale roho zimekuwa murtah. Umeelewa eh? Nyoyo zinakuwa nini? Yani easy kabisa. Ala bi dhikrillahi, soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu moyo wangu utulize. Hata ukisikia nini moyo wako alhamdulillah. Nini nani kafa? Inna lillahi rajiun. Kitoka nikimpotea, basi Mungu atani. Roho yako imepoa kabisa. Hupati mshtuko, hakuna ukisikia nini, hateteki, hakuna si mareple, hakuna hayo. Kwa sababu ya nini? Qur'ani. Ya ngapi hiyo? Tusome Qur'ani namba 9 kwa nia Mwenyezi Mungu kuzinawirisha nyoyo zetu.
Mtume katika dua alizokuwa akisoma, Mtume anaomba, jamani, sallu ala nabii. Lakini nyie mnamjua Mtume jamani? Mtume ni yule ambaye kaambiwa na Mwenyezi Mungu, sanuquriuka fala tansa, tutakusomea Qur'ani Muhammad na hutosahau. Kaambiwa hivi Mtume, sio mimi na wewe unahifadhi aya baada ya masaa matatu umesahau. Mtume hakuna kitu kama hivi. Mtume ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemwambia kwamba fanya kila kitu, sisi tutakulinda, fa innaka biayunina, tunakulinda, sio na wasiwasi wote. Mtume ni kiumbe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu kamwekea himaya ya kila kitu. Mtume huyu, fasda bima tu'mar, dhihirisha uamrisho, usimwogope Abu Jahal nani, wewe fanya unavyokuambia mimi Mungu anamwambia, na mtume akifanya. Wa ma'a dhalika kana yaqul Allahumma inni as'aluka an taj'ala al-Qur'ana al-karim rabi'a qalbi wa nura sadri wa nura basari wa jilaa huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. Hadith sahih. Mwenyezi Mungu ninakuomba ya Allah, ifanye Qur'ani iwe ni nuru, mwangaza katika moyo wangu, mwangaza katika macho yangu, chenye kuondosha huzuni katika moyo wangu, jaalia kuondosha mashaka na dhiki katika akili yangu. Huyu ni Mtume, sallu ala nabii. Sio mimi na wewe, huyu ni Mtume anaomba hivi kwa Mungu. Ina maana nahnu aula, sisi tuombe zaidi. Soma Qur'ani, tia ni Mwenyezi Mungu, ya Allah, jaalia Qur'ani hii uniondolee mashaka ya moyo wangu. Mnanielewa eh? Mashaka ya moyo hayaji kwa sababu ya kukosa kitu, ndugu zangu. Hapana, kuna watu hawana chochote na wanaishi murtaha kabisa, hawana kitu. Anakunywa mtu chai asubuhi, wallahi utamkuta mtu unamkaribisha chai, pengine supu umeweka pale na mandazi, Sheikh alhamdulillah nimeshakunywa chai bwana, lakini kumbe kanywa kikombe cha kahawa na kashata. Anakuambia alhamdulillah mimi nimeshakunywa chai, mashaallah, kana uso wake umebashasha kabisa, anakuambia kanywa chai. Chai gani? Kahawa nani? Lakini roho yake murtah kabisa, hana pressure. Wewe unakwenda pale ukapate supu, upate na masamaki na maandazi na chapati mbili, ukitoka pale alhamdulillah, ndio kidogo uso umekunjuka, na baada ya muda kidogo, vipi na njaa, dhiki imekushika roho yako. Mnaelewa jamani? Sasa Mtume alikuwa ni hivi, hana kitu. Mtume hakuwa hana kitu. Zinapita siku mbili tatu, Aisha anasema Mtume apiki nyumbani kwake, apiki kitu, hamna kitu cha kupika. Lakini ukimwona kana tabassuman, Mtume alikuwa mara zote ni ana smile kama tajiri milionea. Kwa hiyo muombe Mungu akunjue kifua chako na vile uwe nani bashasha, na hii itakufanya upasi skuli. Ukija mtihani, vipi mtihani? Sisi tumesoma bwana, sisi ndo tulosoma, kwa hiyo mtihani wacha uje tu, hamna wasiwasi. Mwingine kuja mtihani, hata sisi itakuwaje wallahi. Hey. Zile hesabu za simultaneous mimi hata si hey. Tayari ana pressure, hata hesabu yenyewe haikuja. Mnaelewa vijana eh? Mnaelewa eh? Ndio maana kwamba kusoma Qur'ani inakuwa ni msingi wa kila kitu, kinakuja kwa chepesi baadaye. Kila kitu kwa chepesi kusoma Qur'ani. Kwa hiyo soma Qur'ani namba 9 hiyo, kwa Mwenyezi Mungu ajalie nini? Kifua chako kiwe na nini? Kiwe na nuru. Namba 10, soma Qur'ani kumuomba Mungu akuongoze. Usije ukajidanganya kwamba mimi hakuna kunipotosha bana. Mimi we. Kuna watu kila siku wanatamasaru huko. Dunia mbaya hii. Hii dunia nini? Mbaya. Kila siku watu wanaharibiwa, wanatamasaru, wanaharibika. Watoto wa kike wanaharibika, watoto wa kiume wanaharibika kila siku. Muombe Mungu hidayah. Muombe Mungu nini? Hidayah. Mungu anasema mwanzo kabisa, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin waman yahdi llahu. Mungu mtu aliyemuongoza hana wa kumpotosha tena. Mungu akishakupa hidayah hakuna kupotosha. Lakini hidayah inataka kuombwa, na ndio maana katika kila swala tunasema ihdina sirata, tuongoze njia iliyonyoka. Sio jambo jepesi ndugu zangu, sio jambo jepesi kama unavyodhania kwamba tunaswali tu unaondoka. Uongo, ngumu.
Na ndio maana unakuta mtu mkubwa, mtu mzima ana heshima zake na kila kitu, mara unasikia yule jamaa anadhulumu mali ya watu yule, anakula mali ya taasisi, anakula mali ya mayatima, anachukua mali ya msikiti, anafanya kitu kadha, ana wanawake pembeni, ana nyumba ndogo na hivi. Bonge la shekhe. Mungu kamnyima hidaya, muombe dua. Mnanielewa eh? Ya ngapi hiyo? Hidaya ndugu zangu, mpaka majini wanaitaka. Nyinyi mmesoma zaidi. Hebu someni Suratul Jinni. Twendeni kwa basi kwa tajwidi. Faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Wakasema nini? Tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Nini walichokisema? Yahdi ila rushd, inaongoza katika uongofu. Na kwa sababu hiyo faamanna bi, tumeiamini. Nini reason ya kuamini kwao? Uongofu wa Qur'ani. Sasa wewe Mungu kakupa, shikamana nao. Umeelewa eh? Hao majini tunaogopa. Unasikia mtu unakwenda kusomewa bana, unakuja anapandisha yule, wanaogopa Qur'ani. Kwa hiyo ya 10 tutake nini? Uongofu wa Mwenyezi Mungu kusoma Qur'ani. Tusome Qur'ani vile vile. Nia ya 11, kumuomba Mungu atujalie Qur'ani iwe ndio jambo letu la mwisho, tupate mwisho mwema, tupate kinaitwa husnul khatima. Inaitwa nini? Mwisho mwema. Mwisho mwema. Najua watu wa chai umefika, watu sasa wanaanza kutoa macho. Sasa tutamaliza inshallah. Kwa sababu Mtume akasema katika hadithi, man asha ala shay'in, barakallahu fik, yule mtu ambaye kwamba ataishi katika jambo kila siku anajitahidi, akiamka tu anapiga Qur'ani juzu moja, juzu mbili, basi Mtume akasema huyu anatarajiwa kuja kufa katika jambo lile lile, anamaliza juzu yake mbili na huko anakata roho, na akifa hivi atafufuliwa, buitha ala alladhi mata, atafufuliwa katika jambo ambalo kafia, atafufuliwa. Shekhe, mtu anahangaika na katika Al-Baqara. Unaonaje wewe namna hii? Haya si mageni, wameyapata msahaba. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu, Sayyidina Uthman radhiallahu anhu aliuawa hali ya kuwa mkononi mwake na msahafu, anasoma Qur'ani usiku karibu na alfajiri. Msahafu mkononi, mikononi mwake, kapigwa, kachomwa mapanga, kaangukia msahafu hivi. Atafufuliwa vile vile na msahafu wake, na hakuna kubwa kuliko hilo. Huo ni mwisho mwema, husnul khatima. Mwenyezi Mungu anasema am hasiba alladhina ijtarahu sayyiati an naj'alahum kalladhina amanu, wanadhania wale wenye kuparamia mabaya. Usingizi haumchukui mpaka angalie TV, mchezo au nyimbo ndio mchukue usingizi. Maana babake lazima yeye toka lala. Unadhania huyo atafufuliwa kama watu wengine? Kalladhina amanu, haiwezekani siku moja. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimina ma lakum kaifa tahkumun, haiwezekani siku moja. Hii ni ya 11. Ya 12, tusome Qur'ani kwa tamaa ya kuwa pamoja na Mtume, sallu ala nabii,
Allahumma salli wa sallim.
kwa sababu Mtume ndo Qur'an na Qur'an ndo Mtume.
Allahumma salli.
Na Mtume kasema katika hadithi Imam Muslim, innaka ma'a man ahbabta, we bwana we utakuwa pamoja au uko pamoja na wale uwapendao. Umeelewa eh? Anayempenda Diamond atafufuliwa naye na manywele yake yale na meno ya kubandika na uso nini, mwili wote umechorwa, utafikiri mwanamke wa Kimakonde, na huku kavaa nguo hazimfai, anazipandisha juu, afuliwa. Watu wanaomba Mungu apate rehma, yeye anafuliwa, anajivuta vuta magogo yake. Utafufuliwa na mtu kama yule ukimpenda yeye. Tumefahamiana eh? Ehe. Lakini ukiipenda Qur'an na Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna nafasi. Innaka man ahbabta, utafufuliwa na yule ambaye unampenda. Mtume kasema hivi. Tusome Qur'ani kwa kuomba Mungu atuzidishie imani. Imani ya mtu inazidi kwa Qur'ani na inapungua kwa Qur'ani.
Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu asema wa idha ma unzilat sura, Qur'ani ikishushwa watu faminhum man yaqulu, wako wengine husema ayyukum zatu hadhihi imana. Jamani nyinyi, yani wale makafiri wanaambizana, Muhammad kasema ni jamani, kasema inna atainaka alkauthar. Sasa ndo nini sasa? Nimesaidia nini? Haimsaidii kwa sababu yeye tangu hapo ni mnafiki. Lakini Muislamu wa kweli kila Qur'ani ikisomwa kwake inazidi nini? Inazidi imani. Fa amma alladhina amanu fazadatu iman wa hum yastabshiruna, wanapata bishara njema na furaha kwamba alhamdulillah mambo yako hivi, kumbe hivi ndo faida zake. Mashallah, mimi sasa siku 3 au 4 namaliza Ali Imran. Mtu anajipangia. Ama wale watu wabaya, fa amma alladhina fi wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatum risan ila rijsihim, wao ni dhiki tu, hakuna la ziada. Tusome Qur'ani nia ya 14 kwa kumuomba Mungu siku ya Kiyama hii Qur'ani isije ikawa dhidi yetu. Unajua kuna pande mbili katika kila pahala. Kuna upande wa defensive, kuna mawakili wa kukuombea na kuna mawakili wa kukuzamisha. Wanasema kaiba huyu mheshimiwa mwizi, kuna ushahidi kadha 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 kadha. Siku ya Kiyama kuna watu mtume atawapeleka kwa Mungu, atawaambia ya Rab, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mungu asitujalie hata siku moja. Fikiria wewe, anayekushtaki awe ni mtume, jaji ni Mwenyezi Mungu, mashahidi malaika, wewe ukiwa mshtakiwa utavuka? Unachomoka hapo? Kwa sababu Mungu msema kweli, waman asdaq min Allah qila, na mtume Mwenyezi Mungu as-sadiqu al-amini, na malaika la ya'suna Allah ma amarahu. Utachomoka vipi? Kwa hiyo muombe Mungu Qur'ani siku ya Kiyama ije iwe ni muombezi wako, sije ikawa nini dhidi yako. Twende haraka haraka tumalize, maana kama tunavyosema muda umekuwa mrefu. Tuombe Qur'an, tusome Qur'ani kwa kumuomba Mungu atufanye katika watu wake. Katika nini? Watu wake. Hapa duniani tunaambiwa kuna timu waziri mkuu, timu Samia, timu, huu ni mfano tu timu nani. Hata sisi tunacheza mpira hapo, chagua wako bana, chagua watu wako, unakuwa na watu wako, timu nani, kama hivi. Sasa tujue kwamba kuna timu ya Mungu. Kuna timu ya nani? Ya Mungu. Mtume kasema katika hadithi sahihi ambayo hata Albani amesahihisha, asema inna lillahi ahlina minan nasi, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake, ana timu yake katika watu. Qalu man hum ya Rasulullah, masahaba akasema nani hao ya Rasulullah? Julluna, tuambie nani nasema tu katika timu ya Mungu. Qala ahlul Quran hum ahlullahi wa khasatu. Mtume akasema bana, we watu wa Qur'ani bana, watu ambao ukimsimamisha tukimwambia wanajmi idhaha ma dhalla sahibukum wa ma ghawa, kijana anatiririka, wa ma yantiqu anil hawa, mpaka una mwenyewe unaona laana nafsi yako. Na hili linakwenda kinyume na mambo ya kidunia. Wewe ukiwa ni mtu wa ile mambo ya Bongo Flava, subhanallah, inaniuma sana, inaniuma sana. Kila nikifikiria huwaga nilia, mimi mnajua zaidi hizi nyimbo. Anasema inaniuma sana. Alafu nini? Kila nikifikiria mnajua zaidi, nimesahau. Sasa ukihifadhi hizi ndugu yangu, Qur'ani katika kifua chako inaondoka. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema kwamba la yajtami fi qalbi mu'min au fi qalbi rajulin mahabbatu arrahman wa mahabbatu shaitan, la yajtami'ani hata siku moja. Mambo mawili hayakai pamoja, kupenda Qur'ani na kupenda mijinyimbo. Haya mambo hayakai pamoja hata siku moja. Lazima kimoja kitasukuma chenzio kiondoke. Na kwa sababu ya ushawishi wa dunia hii, kile unachokitazama kinakuamrisha maasi, moja kwa moja Qur'ani itaondoka. Mmenifahamu eh? Nakumbuka kama miaka 7 iliyopita, inafika hata 10, zaidi ya 7, kama 7 au 8 hivi. Tuko madrasa pale, kijana mmoja katika vijana waliohifadhi Qur'an, nakumbuka katika mashindano akaingia na akapata katika washindi, na tulikuwa tukimwitwa Sudesi. Kijana yule kwa usomaji wake mzuri mashallah. Niko madrasa siku moja akanifuata, Sheikh, na nitakunywa na wewe, njoo bwana, una tatizo gani? Ah bwana, kaja na kitu fulani, Sheikh, kuna madini nimeleta, nasikia kwa mzee Barista kuna madini. Nikamtizama mimi na mvizi, utakudanganya we mtoto mdogo. Keshaingia katika biashara za utapeli wa mjini pale. Nikasema alhamdulillah lillahi wa inna ilaihi, Qur'an yote itaondoka taratibu. Atia analeta madini sasa, anatangaza madini. Wewe ukae Dar es Salaam Kariakoo utapata madini, Wageita utapata nini kweli? Muhogo. Hayo madini mpaka kwenye Dar es Salaam, kule Geita kuna nini? Si mnaelewa sijui? Kwa hiyo tusome Qur'ani kwa kuomba Mwenyezi Mungu atufanye nini? Naam. Tu katika watu wake. Ya ngapi hiyo? 10? Basi tumalize 2 17 witri, tumalize mhadhara wetu. Qur'ani tuisome kwa nia ya kuwapa tunzo wazee wetu waliotulea na walimu wetu. Na hichi nitakutolea kisa hichi. Maneno haya imekuja katika hadithi Mtume sallam akasema kwamba siku ya kiyama ataletwa mtu kama nilivyosema, nishataja hadithi hii, ataambiwa iqra waratil kama kunta turattil fi dunya, na mzee wake na baba yake, Mtume akasema atavishwa juba na hulla, mapambo. Atauliza mzee yule, lima kasani hadha, mbona mimi nimezikwa hivi? Ataambiwa kwa sababu ya kumsimamia kijana wako kusoma Qur'an duniani. Baba na mama yako atashwa hivi.
Allahumma salli.
Kuna kisa kimechotokea katika nchi moja, mmoja katika marafiki zangu mashekhe anasema yeye kapigiwa simu na rafiki yake, ya simu, shekhe, nimeota ndoto jana, lakini ile ndoto usiku wa jana kila nikiitizama naiona inanikoroga kama ni ya kweli. Manake unajua kuna ndoto nyingine ukiota unaona kama lile jambo kama limetokea kweli hivi, unatazama pembeni hasa kile kitu ulichokiota kipo kweli, yani kama reality. Kaota nini? Anasema nimeota baragumu la kiyama limepigwa, tukafufuliwa. Mimi nilifufuka tu nikachukuliwa na malaika ghafla, nikapeleka pala pamoja, nikavishwa joho jeupe na taji, na kisha pembeni yangu nikaambiwa nyumba mtume ile pale jirani yako.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na sasa hii ndoto hii, na sio zamani, recently karibuni hivi.
Naam.
Kila nikifikiria tangu jana kama inanikoroga hivi. Sheikh akamwambia mbona jambo jepesi hilo, ile uaguzi wake.
Naam.
Akaambia la'alla indaka waladun tahfadhu Qur'an. Anasema indana hadithi, Sheikh anamjibu. Sheikh na hadithi Mtume akasema mtu ambaye kwamba mwanae akasoma Qur'ani siku ya kiyama atavishwa joho, atavishwa, basi inaonekana mwana kwa Qur'ani, mwanao kahifadhi Qur'ani. Yule baba akasema Sheikh wangu, wanangu mimi umeshughulika na biashara. Hakuna mmoja mwenye habari ya Qur'ani. Hata mmoja, wote wanakwenda mabia na biashara. Na hii inanurudisha sana, inanuzunisha sana. Sheikh akasema sasa basi ngoja tufikirie zaidi. Kafikiria kama bia, basi inaonekana wewe mwenyewe labda umehifadhi Qur'an. Sema huwa sallu ala nabii.
Allahumma salli.
Mimi ni alamtara na lillahi kwa sababu ya kuswali tu.
Allahumma salli.
Sina moja na lolio na meno lolijua. Sheikh akashangaa. Akamwambia basi niachie. Anasema nikafikiria Sheikh, baada ya siku ile ya pili yake, anasema nikakumbuka kwamba yule bwana akasema nyumba ya pili nyumba ya Mtume.
Allahumma salli.
Na imekuja katika hadithi kwamba Mtume akasema kwamba ana wakafilu liyatimi kahataini fil janna, mimi na mtu mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa sambamba jirani.
Amin.
Kwa sababu huyu anasema alikuwa jirani ya nyumba Mtume, inaonekana kwamba huyu analea ni yatima. Kampigia simu, bwana, bwana njoo msikitini. Kaja, kuna kitu nimefikiria. Kama nini? Sema wewe bwana unalea mayatima. Kaambia akapana. Hapana. Akafika kumbuka. Akasema naam, kweli sheikh, kweli kweli. Nini? Kuna kijana mmoja, unajua kule Yaman kuna vita.
Ndio.
Muda mrefu.
Naam.
Kuna watoto mayatima chungu zima. Kuna kipindi zilikuja matangazo, jamani, matokulea mayatima, unapeleka kule dola labda 100 kwa kila mwezi kwa ajili ya masurufu na matumizi kuja na yule kama nalitoka hapa Ibijaza. Unauliza hapa, jamani, hapa mwezi kiasi gani? Hapa mwezi ni 200,000, basi bwana anatuma. Anamlea yatima huyu mmoja. Yaman anatuma. Sema kuna kijana kule kila mwezi mimi natuma masurufu yake, kwa mwaka natuma kiasi kadha, yule kijana ni yatima anasomeshwa. Sheikh Ahmad, basi hapa ndipo penye uamuzi wako.
Hamlu shahidi
Sasa tupige simu tujue hali ya kijana yule. Sheikh yuko pale, baka amepiga simu, bwana piga simu. Kupiga simu yule mama anamlea yatima akapokea. Ah, babangu umekuwa kheri wallahi alazim. Nataka nikupigie simu tangu juzi, ili siku alota. Tangu juzi babu umenikaa moyoni nitakunipigia simu, lakini wallahi unajua hali zetu ngumu, sina uwezo wa kupiga. Nini mbona nshtua kijana wako bana, juzi kafanyiwa sherehe, kahifadhi Qur'ani, kapewa nini ijaza, kafanya kitu kadha kadha juzi. Nimetaka nikupigie lakini ndo sina uwezo babangu, umeniwahi.
Allah.
Sallu ala nabi. Yule bana anakuambia anatetemeka hivi.
Allah.
Sheikh anamwambia umeona kazi hiyo?
Allah.
Yote mawili yale. Kijana kuhifadhi Qur'an ndo siku wala yule bana, yule kijana anafanywa sherehe kule, huyu bana huko ndo anaota. Na ile ukaribu na mtume yule ni yatima.
Naam.
Umeelewa? Ingawa mtume kasema mzee wake kijana huyu atafanya yale, lakini Allah yaf'al ma yasha la yus'al amma yaf'al.
Yafahamu.
Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani ni kitu kikubwa sana na itamfidisha kila mtu kwa namna yake na kwa pahala pake. Na man arada ad-dini fa alayhi bil-Qur'an, man arada ad-dunya fa al-Qur'an, man arada kulli shay fa alayhi bil-Qur'an. Qur'an ndo kila kitu. Unaposoma Qur'an jitahidi uhudhurishe nia. Nimetaja nia takriban 16 ambazo inshallah ziwe hizi ndo chocheo au ziwe ni motisha katika kusoma kwenu na kuhifadhi kwenu Qur'ani. Hizi nia hizi zote ndizo mtume alikuwa akiwashajiisha masahaba kila mara akiwaambia Qur'ani kadha, Qur'ani kadha unahifadhi, Qur'ani unahifadhi, Qur'ani hivi ndivyo ilivyokuwa. Inshallah sasa ni saa 5 kasorobo, nadhani nimechukua muda mrefu kuliko uliotarajiwa. Kama kuna suala fabiha wa neema, na kama suala likiuliza mimi nikiwa sijui, mashekhe walimu wapo watatusaidia inshallah. Tafadhali.